Katika vitabu nilivyofanikiwa kuvikusanya hapa maktabani kwangu, katika vitabu, baadhi ya vitabu alivyonipa kama zawadi, ndivyo ambavyo kwamba nitafungua navyo mlango huu wa kueleza vitabu vyake. Ni kitabu hiki cha kwanza, Almambau Lbasim Dhurriyatu Sheikh Abubakar bin Salim khasa fi Sharqi Afrika. Hiki ni katika vitabu vyake. Lakini katika vitabu vyake ni hiki kitabu kinaitwa Wasiyat bin Sumait lilarif billah Alallama Ahmad bin Abubakar bin Sumait. Huyu pia ni katika dhuria Sheikh ila wasiyatu Ibn Sumait lilarif billah Alallama Ahmad bin Abubakar bin Sumait ila Alallama fadilati Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathir rahimahumullah taala. Huu ni wasia wal Habib Ahmad bin Sumait ambao kwamba alimwandikia Sheikh Abdullah Bakathir, ameufasiri kwa Kiswahili na akautilia sherehe na taaliq Sayyid Abdul Qadir bin Abdul Wahid Ali Sheikh Abubakar bin Salim. Hiki ni katika vitabu vyake, kitabu cha pili hiki. Kitabu cha tatu ni kitabu hiki hapa kinaitwa Ithaful Barara, Ithaful Barara liadai manasiki lhaji wal umra. Pia ni katika vitabu vya Sayyid Abdul Qadir ambacho kwamba ni kitabu ameeleza kwa upana kabisa masuala ya fiqhi ya hija na umra. Kitabu takriban kina zaidi ya kurasa 417, takriban 400 kurasa 17, hija na umra. Lakini katika vitabu vyake alivyovitunga ni hii kitabu kinachoitwa Al-Idahu fi Ahkami Nikahi ala Dhawi Lkitabi wa Sunna, ubainifu wa hukmu za ndoa kwa mujibu wa kitabu na Sunna. Hiki nacho ni kitabu chake cha fiqhu nikah ambacho kwamba kina kurasa 228 takriban, hiki hapa. Lakini katika kazi alizozifanya kubwa ni kukitafsiri kitabu cha Riyadhu Salihin. Alikifasiri mwanzo tarjama tu kama tarjama na maelezo mafupi. Hii hapa Riyadhu Salihin aliyoiita kitalu cha wajawema, maneno ya mwokozi wa umma, hiki hapa. Kisha baada ya hapo hii Riyadhu Salihina, kabla hatujahama, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, namna hii akaja akaisherehesha tena. Masha Allah, Allah amjaze kheri. Amekuwa mara nyingi vitabu vyake anajaribu kuvisherehesha kwa lugha ya Kiswahili ili waweze kustafidi na vitabu hivyo jamii kubwa zaidi na watu wengi zaidi ambao kwamba wanaoelewa Kiarabu na wasioelewa Kiarabu, katika watu ambao kwamba wanaozungumza Kiswahili. Akaisherehesha Riyadhu Salihin kwa Kiswahili. Allahu akbar, sio tarjama, kwa Kiswahili. Sasa sherehe ambao kwamba anaileta hadithi alafu anailetea tafsiri yake, tarjama yake yani, kisha anaitolea ufafanuzi, kisha anaweka mlango mwingine yaliyomo na yatokanayo, yani faida zilizomo na zinazotokana na hadithi hiyo. Kwa hivyo anaitafsiri, anaitolea ufafanuzi, kisha anaeleza yaliyomo na yatokanayo na hadithi. Ni tafsiri na kusherehesha kiufundi kabisa kitabu hiki hapa Riyadhu Salihin ambacho kwamba kina mujalladi mbili. Allahu akbar, angalia mujalladi mbili kubwa hizi zote katika hadia, katika zawadi alizonipa Sayyid Abdul Qadir Alu Sheikh Abubakar bin Salim, Allah ajzie khair wallah. Shekhe wangu huyu nampenda sana na ni mwalimu wangu taban, katika walimu wangu. Mujalladi wa kwanza una kurasa, angalia utashangaa Shekhe. Mujalladi wa kwanza una kurasa 1233 A4, 1233 mujalladi la kwanza ile. Umeona? Kimpiga nalo mtoto kichwani na kufa ile. Mujalladi wa pili una kurasa 1098. Kwa hivyo jumla kitabu hiki mujalladi wa kwanza na wa pili kina zaidi ya kurasa 2000 A4. Kwa sisi ambao kwamba ni waandishi, yani mtu ukitajiwa hizi namba unaweza kuona kitu cha kawaida tu, lakini kwa sisi ambao kwamba ni waandishi tunaojua dhiki na taabu za uandishi, tunaelewa nini maana ya mtu kuandika Zaidi ya kurasa 2000 kusherehesha Riyadhus Salihin. Lakini katika vitabu vyake pia ni hiki hapa kinaitwa Al-Inara fi Ahkami Tahara ala Dhawi al-Kitabi was Sunna, hiki hapa. Lakini pia amesherehesha Bulughul Maram, amesherehesha Bulughul Maram ambapo kwamba sasa hivi amefikisha takriban nafikiri zaidi ya mujaladi juzuu 7 katika kuisherehesha Bulughul Maram. Hapa ni mujaladi wa pili, hapa ni mujaladi wa 4, hapa mujaladi wa 3. Hizi zote na zingine ni sherehe za Bulughul Marami kwa Kiswahili. Anaeleza tafsiri, alafu baada ya hapo anaeleza yaliyomo, anaeleza ufafanuzi, kisha anaeleza yaliyomo unayotaka nayo. Said Abdul Qadir Alu Sheikh Abubakar bin Salim. Kwa hivyo ninaposema kwamba huyu ni mwanachuoni mkubwa zaidi katika ulumi za hadithi na fiqhul hadithi na sheria katika nchi ya Tanzania na bado yuko hai Afrika Mashariki na Kati, na maanisha ona mzigo huu, na hivi ni baadhi tu ya vitabu vyake. Umeona kazi ilivyokuwa kubwa. Hivi ni baadhi tu ya vitabu vyake. Mambo hayo, hiyo ndo Afrika Mashariki, na hao ndio mashekhe wa kitwarika, na hao ndio mashekhe wa kisufi. Alafu kinakuja kipaka kimoja ambacho kwamba hakina asili wala hakina fasulu. Masufi hawa, sisi ndo watu wa sunna kadha. Unajua mashekhe wa kisufi walivyokuwa bobovu katika hizi watu, hatutaki kusema tu, huwa hatutaki kusema tu, na haimaanishi usiposema kwamba hatuwezi kusema. Hapana, tukiamua kusema shekhe, watanyamaza, watatafuta sehemu ya kujificha. Tukiamua kusema watatafuta vichochoro vya kujificha. Wewe unapata ujasiri gani kuja kumshambulia mtu ambaye kwamba aloitumikia sunna namna hii? Kuanzia 2005 ameiweka nafsi yake wakfu, hashughuliki na chochote isipokuwa ni kuitumikia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alafu anatokea kijipaka kimoja, sisi ndo watu wa sunna, sisi ndo. Shekhe, mtu wa sunna hujaitumikia hata Riyadhu Salihina, afwan, eti Riyadhu Salihin hujaitumikia hata al-Arbauna Nawawiya, ala fikra, na ana sherehe pia al-Arbauna Nawawiya, labda hata al-Arbauna Nawawiya hujahifadhi, wacha kuitumikia. Huyu mtu amesherehesha vitabu hivi, ana sherehe ya Mukhtasar al-Bukhari, ana sherehe ya Mukhtasar Sahih Muslim, ana mavijitabu kadha, ana Majmuu al-Fatawa yake. Hivi ni vitabu vichache tu nimesema, ana al-Majmuu al-Fatawa ya kwake. Unapata wapi ujasiri wa kuja kusema kwamba huyu mtu wa bid'a na wewe ndio mtu wa sunna? Wewe mtu wa sunna umeitumikia hadithi, umeitumikia sunna, tueleze juhudi zako katika sunna. Huyu ni Said Abdul Qadir, tumemweleza. Hizi zote ni juhudi zake katika sunna, na hizi ni juhudi chache tu. Tuko vizuri sana. Tueleze wewe juhudi zako ni zipi katika sunna. Wewe unajiita ahlu sunna, wewe unajiita mtu wa sunna, na unawatoa wenzako katika sunna, na unawatuhumu wenzako na bid'a, unawabandika wenzako jina ovu la bid'a. Wewe umeitumikia sunna kiasi gani? Na ndipo tunaposema shababu ahlu sunna wal jamaa, ukiitwa sufi inabidi utembee kifua mbele, tembee kifua mbele. Ukiitwa sufi sema naam, ana sufiyun wa aftakhir. Ukiitwa sufi itika kwa sauti pana kabisa, sema naam wa aftakhir, sema ndiyo mimi ni sufi na najifakhiri, kwa sababu umeshika nguzo ambazo kwamba ni madhubuti, hazijatetereka, hazitetereki, hazijayumba, hazijapatapo kuyumba wala haziyumbi. Huyu ni mmoja tu katika masufi wetu wa Tanzania hapa. Angalia juhudi zake, huyu ni mmoja tu, na bado wengine sijawaeleza hapo, wengine bado sijawagusa kabisa. Huyu ni mmoja tu, Said Abdul Qadir Alu Sheikh Abubakar bin Salim.
Jifakhirini yenye masufi, jitambueni, tambueni wakubwa wenu, tambueni ulamai wenu, waenzini ulamai wenu, stafidini na vitabu vyao hivi, stafidini na wao kabla wako hai.